Dokta, uko sawa sawa?
Niambie. Ah, niko poa.
Au umevamia shughuli ndugu yangu?
Ah, sijavamia shughuli. Mimi ni mdau wa soka, ni mpenda football, ni mwanamichezo, ni shabiki wa Simba lialia, ni mwanachama wa Simba na leo dabi ya Dar es Salaam dabi ilikuwa na news kuja kuangalia. Of course nimeenjoy mchezo, ulikuwa ni mzuri, timu zote zilikuwa bora, lakini to me nilikuwa naona Azam walikuwa deserve kushinda. Kama mwalimu Florent Ibenge angeweza kutambua umuhimu wa kitambara bora kwenye eneo la central striking ambalo lilikuwa linakosa mtu sahihi wa kufanya ile final finishing kwenye eneo la juu. Hapo ndipo ambapo Azam walikuwa na feri. Walikuwa wanacheza vizuri kuanzia kwenye eneo la build up phase kwenda mbele katikati, kwenye transition kwenye maeneo mengi ya juu walikuwa wazuri, eneo ambalo walikuwa na hudumu Faisal Salum Feitoto very fantastic, lakini kitu kimoja tu ambacho walikuwa na lack ni ile final finishing, namna gani ambavyo wanaweza wakalimaliza box la juu ili wapate ushindi. Hicho ndicho ambacho Azam walichokosa. Kukiingilia kwa Yanga Afrika pamoja na uwepo wa Depu pamoja na uwepo wa Dube, walichokuwa pia na kikosa ni hicho hicho, namna gani ya kuweza kulimaliza box la timu pinzani la Azam ili waweze kupata matokeo, na ndio maana mwalimu Pedro Goncalves akaona afanye substitution, akamtoa Okero, akamuingiza, akaingia Pacome, akamtoa Mudasi haya, akaingia Ema ili waweze kupush kwenye eneo la juu ambalo lilikuwa inaonekana ni butu kwenye eneo la Yanga Afrika. Of course kwenye eneo la defensive walikuwa wanaonekana ni bora Yanga Afrika, lakini walichokuwa nakosa ni namna gani ambavyo wanaweza kulimaliza box la mwisho ambao ulikuwa na mabeki wazuri kwa upande wa kuzuia wa upande wa Azam ambao kukafanya mechi kuwa kubalance 50-50. Unaona wanachezea kila mmoja anacheza game, anacheza mpira kwa nafasi yake. Yanga wanacheza vizuri kwenye eneo lao, Azam wanacheza vizuri kwenye eneo lao. Kufika mbele kila mmoja anakuwa na matokeo mazuri ya mwisho kwenye kumaliza game. Hapo ndipo ambapo game imepelekea kumalizwa kuwa sare.
Sio kwamba mnatoka mkiwa mnashangilia leo hii matokeo ya mtani yanapunguza lile gap.
Sisi tunashangilia kwa sababu tumepunguza alama nyingi, kwa sababu Yanga Afrika kwa wanazidi alama nyingi zaidi ya 6 of course. Sasa kama wanapunguza gap alama 2, maana yake tunao advantage ya kuendelea kufurahi kwa sababu tayari tumepunguza mlima mkubwa. Yeye ndo anaongoza ligi, Yanga Afrika wako top kwa alama nyingi. Maana yake kama tunapata timu ambazo zina uwezo wa kutupunguzia alama, sisi kwetu ni furaha. Kama leo Azam ametupunguzia alama 2, tuitamani Yanga wafungwe kabisa, lakini Mungu hakuwa upande wetu, akawa upande kwa wote, akabalance, akatoa 50 kwa 50. Lakini angalia penalty ambayo Mazambi kafanywa Faisal kwenye box ile, to me it was a clear penalty ambayo Azam wali deserve kushinda, lakini referee hakuamua kuitoa.
Wapo ambao wanasema kwamba leo hii klabu ya Yanga kuna namna imenyimwa matokeo na mwamuzi.
Hapana, kwanza maamuzi yalikuwa very fair leo, isipokuwa nimempenda mwamuzi wa kweli.
Hasa mashabiki.
Matukio mengi ambayo yamechezesha leo alikuwa very fair. Ni machache tu ambayo mimi nimeyaona ambayo hakuweza kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu, hasa ile penalti na namna ambavyo wachezaji wengi walikuwa wanacheza rafu hapo. Lakini maamuzi mengi ambayo referee ameamua leo, to me alikuwa ni fair.
Yaani mwamuzi amenyooka.
Leo walikuwa wamenyoka kuanzia maranzimeni mpaka marefali, walikuwa wamecheza vizuri, isipokuwa penalty ambayo wamenyimwa Azam ilikuwa ni clear penalty, lakini kuna rafu moja ambayo walionyima Yanga Afrika ilikuwa ni clear rafu ambayo itakuwa ipate mtu kadi, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo leo waamuzi wa leo hawakuwa na makosa mengi ya kibinadamu, wamecheza vizuri na dabi ya Dar es Salaam dabi imekuwa na ladha kweli leo. Tumeenjoy mpira of course, timu zote zilikuwa bora. Azam wako fiti, Yanga Afrika wako vizuri kwenye nafasi yao. Kwa hiyo ilikuwa timu inapishana, lakini ambacho nakiona ambacho ilikuwa nakosa Yanga Afrika ni ile namna ambavyo wanaweza kutoa mpira katikati kwenye eneo la midfield kuupeleka mbele na kumaliza box la mpinzani, kutengeneza nafasi na kufunga, ndio kitu ambacho wamekosa. The same to Azam. Kitu ambacho alikosa Azam ni eneo la good link kwenye eneo la katikati ambayo itawapelekea kwenye final finishing kwenye box la mpinzani wa Yanga Afrika. Hicho ndicho ambacho wamekosa. Na ukiangalia shot on target ni ngapi? Shot on target za Yanga ni ngapi? Shot on target za Azam ni ngapi? Maana yake mechi kama balance kwa staili hiyo. Maana yake hawakupata leo watu sahihi ambao walikuwa na uwezo wa kupush kwenye eneo la mbele ambao wangetengeneza nafasi nyingi na maybe hizo nafasi zitumiwe na washambuliaji vizuri na kuwa magoli.
Gap la point unaona likiendelea kupungua kwenye mechi zinazofuata.
Yes, itapungua kama Azam ametupunguzia hapo alama 2, tunashukuru Mungu. Tunatamani mechi nyingine inayokuja draw tena, draw, mwisho wa siku tuwapite na mwaka huu wa kwetu. Wao kila siku miaka 4 wameshachukua ubingwa miaka 4 Yanga Afrika hauchoki huo ubingwa. Mwaka huu wa kwetu na sisi tufurahi kwa sababu tuna ukame, yani miaka 4 hatujachukua ubingwa. Kwa hiyo tunatamani mwaka huu uwe ni mwaka wa kwetu na sisi. Kila la heri.